Kwa majina naitwa Richard Magembe, ni katibu wa bodaboda ya Arusha mjini. Nafurahi kukutana na nyinyi siku ya leo, lakini kikubwa tu ni kwamba tunafanya hamasa, tuko ofisini hapa kwa ajili ya jambo la waendesha bodaboda kesho tarehe 27 katika ukumbi wa AICC. Waendesha bodaboda tulioalika ni wilaya nzima ya Arusha mjini, wanatakiwa kuhudhuria pale. Tuna makadirio ya wanachama wasiopungua 2000 mpaka sasa ambao wanaweza kuhudhuria kwenye kikao, na ni kikao cha mwisho wa mwaka kwa maana mkutano. Lakini pia ni mkutano ambao wanachama wanaenda kupata fursa mbalimbali kutoka kwa wahisani ambao mpaka sasa tumeshazungumza nao mambo mengi kwa faida ya wanachama wetu. Kikubwa tu nitoe wito kwa wanachama wote kuheshimu mwaliko wa kikao hicho cha kesho ama mkutano wa kesho, wahakikishe wanahudhuria kwa pamoja, tukafurahie hizo huduma ambazo zinaenda kutolewa na wahisani. Lakini mbali na hilo pia ni waombe wanachama kwamba kila mmoja atakayehudhuria kwenye kikao aamini wazi kwamba ataondoka tofauti na jinsi alivyokuja, kwa sababu kwanza utakapofika getini kwa kila mmoja atapata uniform tofauti kabisa yenye kiwango na hadhi nzuri. Atapata uniform inayopendeza na tutakuwa pamoja pale, tutapendeza kwa pamoja. Kwa tarudi si kama tulivyoingia. Lakini mbali tunakuwa na uniform, wanachama wanaenda kupata elimu na mwanga sasa kuhusiana na masuala ya SACCOS, kwa maana ushirika ambao tunaenda kuanzisha. Tayari tumeshapata wahisani ambao wanaenda kutushika mkono kuhusu amana ya kianzio. Lakini mbali na amana ya kianzio tu, wahisani wameamua kutuunganisha na wadau mbalimbali ambao watakuwa ni njia ama nyenzo ya sisi kupiga hatua katika umoja wetu. Miongoni mwa wahisani ambao tunaenda kuwa nao, hatuwezi kuwaweka wazi hapa, watakutana nao kama surprise kwenye ukumbi wa AICC Conference.
Labda uelewa, hamasa ikoje kuhusiana na bodaboda, wanalifahamu hili na mwitikio ukoje mpaka sasa?
Kwa uelewa wanachama wetu wamekuwa na uelewa sana tofauti na kipindi cha nyuma jinsi ilivyokuwa, maana kazi yao mwanzo ilikuwa inaonekana ni kazi ya hovyo sana, lakini kwa sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuwaheshimisha na kuwarasimisha rasmi kuwa kazi halali inayowaingizia kipato, wao wenyewe wameshajitambua na wanajua wanachokifanya ni nini. Na tathmini tu ya kile ambayo tumekifanya mpaka sasa kuhusiana na issue ya kesho, wanachama watakuwa wengi sana, kwa sababu kwanza wanahitaji kwenda kukutana pale. Huu ni mwisho wa mwaka, wakafunge mwaka kibabe, ndio target yao. Na nitoe tu picha fupi kwamba kwa wilaya ya Arusha mjini tuna kata 25. Katika kata 25 tuna vituo visivyopungua 400 na sasa katika vituo 400 na tumepiga maximum kwa kila kituo angalau wakija wanachama wasiopungua 10 ama 20, tuna wanachama wengi mno, lakini target yetu wasipungua wanachama 2000. Kwa hiyo tuna uhakika, hatuna mashaka, hamasa yetu iko vizuri, hatupigi makelele, hatumii gharama kubwa. Sisi tunajua namna kucontact na watu wetu kwa mfumo ambao tuko nao kiofisi. Asante.
Na ni vigezo gani ambavyo mnavizingatia? Ni bodaboda tu aina yote inaweza kufika ama kuna vigezo?
Vigezo ambavyo tunavizingatia si bodaboda tu wote ili mradi bodaboda, hapana. Tuna mfumo wa kidijitali ambao unaturahisishia kupata taarifa za wanachama wote waliosajiliwa, yaani kwa maana namba yake ya pikipiki, namba ya simu, majina yake na sehemu anaopaki. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwasiliana na hao wanachama walioko kwenye mfumo, na wanachama walioko kwenye mfumo ni zaidi ya wanachama 7,000. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwasiliana na hao, si wale ambao wako tu mtaani. Hao walioko mtaani ambao wengine hawako kwenye mfumo wetu ndio hao wanaotusumbua pia kuwa na pikipiki ambazo zina trampa, pikipiki imechinjwa. Hao ndio wanaotusumbua kwa sababu hawana elimu ya utaratibu wetu wa kiafisa usafirishaji. Lakini hao ambao wako kwenye mfumo ni watu smart sana. Unakuta kwenye vituo wamepaki na wanafanya kazi vizuri, kazi zao halali ambazo ziko kwa utaratibu wa sheria. Miongoni mwa fursa ambazo wanachama wanaenda kunufaika, kwanza ni kuunganishwa na wadau. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini jambo la pili ni watu kwenda kuona kwamba kiasi cha milioni 10 kinawekwa kwenye akaunti yao ya ushirika. Kesho kesho wataiona. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo ni kubwa sana. Kiasi cha milioni 10 kitaungana na hisa za wanachama ambao wataanza rasmi sasa kuanzia kesho na kuendelea kuweka hisa zao, ambao kila mwisho wa mwaka kutakuwa na gawio, kila mwanachama atapata gawio. Kwa hiyo ni faida moja kubwa sana ambao wataenda kuipata. Lakini hii milioni 10 pia ambayo itaenda kuwekwa kwenye akaunti yao kama sehemu ya kianzio itawasaidia kutengeneza miradi mbalimbali ambayo itaenda kuinua mfuko wao.
Sasa milioni 10 tufafanulie, ni ya mtu mmoja mmoja ama ni ya kijiwe?
Mtu mmoja amesha confirm kutupatia hiyo kiasi cha milioni 10, lakini kuna wengine wako mbioni. Ina maana kesho wanaweza wakatufanyia surprise. Naamini ni wengi, si mmoja tu yule ambaye amesha confirm mpaka sasa.
Sijaelewa hapo, milioni 10 ni ya mtu mmoja mmoja, ni kila bodaboda ama ni ya kijiwe?
No, milioni 10 inayowekwa ni ya mtu mmoja ambaye ni muhisani, lakini wanachama kuna utaratibu ambao umewekwa kikatiba kwamba kikao cha awali kilichofanyika cha kuanzisha ushirika kilipitisha gharama ya mwanachama kununua hisa, kwamba kila mwanachama atanunua hisa kwa shilingi ngapi, na ni kiasi rafiki sana ambacho kwa mwaka mzima atakuwa amechangia kama laki na kitu. Ina maana hisa moja labda kwa mwezi ni kama shilingi 5,000. Kwa hiyo ni kiasi kidogo tu ambacho atakiweka na baada ya muda fulani atavuna matunda. Kwa hiyo tunatamani sana tuishi kisasa.
Wakati utoaji wa fursa hizo, katibu tusaidie, kuna makundi, kwa sababu baadhi ya bodaboda ambao nimejaribu kuzungumza nao kuhusiana na fursa hiyo wakasema hamna, hizo zinatolewa kwa wana CCM tu. Hebu watoe hofu na mashaka bodaboda ambao wana fikra na mawazo hayo, na je, ni kweli zinatolewa kwa makundi hususan labda chama cha CCM?
Hapana, niseme tu kwamba wanachama kwanza ni watoe hofu. Ishu ya fursa haihusiani na masuala ya kisiasa. Ikumbukwe tu umoja wetu huu si chama cha kisiasa, ni chama cha waendesha bodaboda jiji la Arusha. Kwa maana hiyo sisi tunachapa kazi. Masuala ya kisiasa sio ya kwetu, na wale ambao wataenda kunufaika na hizi fursa ni wanachama wote. Na ifahamike wazi kuwa kwenye umoja wa bodaboda jiji la Arusha wanachama waliopo wako mchanganyiko. Kuna wanachama wana itikadi mbalimbali, kuna wengine ni Chama cha Mapinduzi, wengine ni ACT, wengine ni Chadema, wengine ni Kafu. Kwa sisi kama umoja wa bodaboda jiji tunaongoza wanachama wenye itikadi tofauti tofauti. Kwa hiyo masuala ya fursa hayatachagua wewe ni nani na unatoka wapi, ni kila mmoja atanufaika. Huo ndo mpango wetu. Hatuhitaji kumwacha mwanachama nyuma ya fursa. Tutembee pamoja, kila mmoja anufaike na mchakato iliyopo.
Kwa tathmini yenu mpaka sasa ni wanachama wangapi na bodaboda wangapi wanaweza wakashiriki fursa hizo?
Tunategemea wanachama watakaoshiriki kuanzia kesho kwenye kikao wasipungue 2000 na kuendelea, lakini tunaamini kabisa wanachama wanaweza kazidi kuongezeka kwa kadri ambavyo elimu itaendelea kutolewa.
Yes, malengo yenu sasa kama viongozi ni nini na mmeona nini mpaka mkafanya hivi?
Malengo yetu kwanza ni kuwaunganisha wanachama kuwa kitu kimoja, lakini pia wanachama kuwafungulia dunia nyingine ya kuziona fursa na kupiga hatua kimaendeleo. Ndio jambo la msingi, kuondoa katika mindset ama falsafa iliyokuwa inaonyesha kwamba ni watu wa hovyo. Yaani nataka tuoneshe kwamba baada ya muda fulani ili kundi lionekane ni kundi linalo lenye malengo endelevu.
Umesema ni kikao cha kila mwisho wa mwaka.
Naam.
Maana yake hichi kinachofanyika sasa hivi ni kipya ama kilikuwepo?
Tumekuwa tukifanya hivi huko awali. Nafikiri tuliwahi kukaa kikao kimoja kwenye uwanja wa kata Ngarenaro, shule ya msingi pale, ama sekondari tulikaa pale. Kwa ni miongoni tu ama ni mwendelezo wa hivi vikao tangu umoja wetu umeanzishwa.
Na hizi fursa zilikuwepo?
Hizi fursa zilikuwepo, lakini sio kwa aina hii, maana wanachama huko awali wamewahi kupata fursa mbalimbali ikiwemo mikopo wa magodoro, mikopo ya viwanja. Tunazo rekodi wanachama wetu wamepata hivyo vitu. Kwa hiyo kuna wengine wamekopa simu, wengine wamekopa TV kwa kupitia ofisi ya umoja. Kwa hiyo zote hizo ni fursa ambazo wanachama wamenufaika, lakini kwa awamu hii tunaoenda kuanzisha sasa ni fursa kubwa zaidi na ni nyingi sana, kila mmoja ataenjoy.
Tumalizie hapa, kikao kinafanyika wapi, mgeni rasmi na itakuwaje pia?
Kikao cha mwaka kinaenda kufanyika ukumbi wa kimataifa ama kituo cha kimataifa AICC, kwa maana kwamba wanachama wote wanatakiwa kufika kesho tarehe 27 saa 2 asubuhi, na mgeni rasmi ameshawasili, anawasili leo hii mchana. Kwa maana hiyo tutakuwa naye kesho, na ni mgeni rasmi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, Mheshimiwa Mohamed Kawaida.
Ambaye ni nani?
Tutakuwa naye kesho na ana jambo nyeti na zuri sana kwa vijana Arusha.
Mbunge vipi? Nilipata taarifa atakuwepo.
Mbunge naye yupo na ni mtu muhimu sana kwetu kwa sababu pia amekuwa mlezi wetu kwa muda mrefu, amekuwa akitushika mkono. Mambo makubwa amefanya ndani ya ofisi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo heshima yake na thamani yake bado tunaitambua na tunaendelea kumheshimu hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Naomba ujitambulishe.
Asante, mi naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa maafisa usafirishaji mkoa wa Arusha. Nikisema maafisa usafirishaji ujue kwamba kuna maafisa wa jeshi la polisi, maafisa wa TRA, lakini si ni maafisa wa usafirishaji. Tunashukuru kwa jambo letu la kesho tarehe 27 pale ICC. Kwanza ni siku ya pekee sana ambao ndio siku ya kwanza kukaa ukumbi ambao ni mzuri na wanakaa mawaziri, sisi na sisi tunaenda kukaa. Ndio maana halisi ya maafisa usafirishaji. Niwakaribishe sana waendesha pikipiki Wilaya ya Arusha wahudhurie kwa wingi, lakini na sisi tumejipanga kama mkoa. Tukio hili ni kubwa, tumealika viongozi wa mikoa mitano: Dar es Salaam, Tanga, Manyara, Kilimanjaro na Mwanza. Lakini pia tumealika viongozi wa wilaya zote ndani ya mkoa wa Arusha, nikiandika Ngorongoro, Longido, Karatu na Arumeru na Monduli pia. Kwa hiyo ni tukio ambalo kubwa la kihistoria, lakini tukio ambalo tutakuwa na viongozi wetu wa serikali, mheshimiwa mbunge na viongozi wengine. Mgeni rasmi atakuwa Comrade Kawaida, mwenyekiti wa vijana taifa. Tumefurahishwa sana na ujio wake kwa sababu sisi kazi yetu kama viongozi ni kutengeneza mahusiano baina ya serikali na bodaboda. Kwa hiyo niwasihi sana na niwahamasishe sana waendesha bodaboda wote. Tukio la kipekee.
Unasema tukio tu, tukio gani na kuna nini?
Hili tukio ni la kwanza, ni la mkutano mkuu wa waendesha bodaboda wa mwaka ambao litafanyika tarehe 27. Lakini tukio hili limesheheni vitu vingi kwa sababu tumewaalika watu wa ushirika kwa ajili ya kutoa ushirika, kwa sababu tunataka kuanzisha ushirika wa pamoja. Huu ushirika utawasaidia bodaboda kuwa na duka la waendesha pikipiki. Maana yake duka la pikipiki, duka la spare za pikipiki. Maana yake wewe ukiwa kwenye ushirika, ukiwa unachangia tu fedha kidogo, unaweza kwenda pale ukapata pikipiki ya mkopo. Maana yake utakopeshwa, na tunafika mbali zaidi. Ili tukukopeshe lazima tuhakikishe una leseni ya udereva. Na kama una leseni ya udereva, kama huna tutakukopesha fedha ukate leseni. Lakini tunahakikisha unakuwa na bima ya afya, ili unapoendesha ukipata changamoto ya kugongwa, kugonga na mambo mengine uweze kujitibu kwa urahisi. Lakini kingine, duka hili litahakikisha kwamba litawakopesha watu vyombo kwa bei nafuu. Pikipiki inauzwa milioni 3 labda, utakopeshwa na wewe utawekewa riba labda kidogo ya milioni 3 labda na 300,000. Tunataka tuwatoe bodaboda kwenye ile mikataba migumu na mizito, na ndio lengo la ushirika hili, na tutahakikisha bodaboda wote wanakuwa kwenye ushirika. Kwa hiyo kikao cha kesho ni kikao cha pili kwa ajili ya kuhamasisha watu wajiunge na ushirika.
Yes, kama viongozi mmejidhatiti vipi yasiwe maneno matupu, kwa sababu mara nyingi tumesikia watu wanaongea tutahakikisha tunafanya hivi, lakini baadaye yanaishia hewani, bodaboda wanabaki kujiuliza mbona ahadi zilikuwa nyingi kuliko vitendo. Mtafanya nini sasa ili ifanyike kwa vitendo zaidi kuliko maneno?
Tulishawakopesha bodaboda mikopo ya magodoro kutoka NMB zaidi ya milioni 60. Tulishawakopesha bodaboda pikipiki, bajaji na maguta kutoka NMB zaidi ya milioni 300, yani vyombo zaidi ya milioni 300. Sasa tunataka twende tuwakopeshe kupitia umoja wetu. Na ili uwakopeshe kupitia umoja lazima uwe na ushirika. Ukishakuwa na ushirika, wewe kama una shilingi 50,000, tayari wewe una hisa zako kwenye ushirika. Sasa kama una ushirika, tunaenda kuingia mikataba mbalimbali. Mfano, tukiwa na ushirika tutaingia mkataba wa kukusanya LATRA, tutaingia mkataba wa kukata bima, tutakuwa na mikataba ya kuchukua tenda mbalimbali halmashauri, kuomba serikalini. Yale mapato mengine yanarudi kwenye ushirika, sio? Kwa hiyo ushirika unaenda kuwa na pesa ya mapato mengine ambayo tunayapata, lakini tunapopata sasa yale mapato ndio rahisi sasa kumsaidia mtu. Kwa hiyo lengo la kwanza ni mtu ahamasishwe ajiunge kwenye ushirika. Hii kazi ni ngumu kidogo na ina changamoto, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kushirikiana na viongozi wetu wa serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge na viongozi wengine wa ngazi za juu. Hili tunalisimamia, na uzuri ule ushirika sisi sio tunasimamia asilimia kubwa, ni serikali kupitia vyama vya ushirika. Watapiga mahesabu vyama vya ushirika, watakagua mahesabu, mkaguzi wa ndani na nje. Kwa hiyo tumejizatiti kuhakikisha jambo linakuwa salama zaidi.
Katibu, mmethibitisha kweli kwamba bodaboda ama wanachama wenu wana taarifa kuhusiana na hili ambalo linaendelea? Kwa sababu baadhi ya bodaboda ambao tumewahoji ni kweli kwamba hawana taarifa yoyote kuhusiana na hili ambalo linaenda kutokea kesho.
Tulikaa kikao cha kwanza na watu wa ushirika, wanaweka wazo la pamoja. Sasa wazo la pamoja halianzishwi na watu wote, maana yake linaanzishwa na watu wachache. Walianzisha wazo la pamoja, wajumbe waliohudhuria ni 35. Walipohudhuria wale wajumbe, tulipopata elimu ile tukasema hapana, elimu hii kwa sababu ni nzuri, sasa wajumbe wote waitwe ili na wao wapate elimu. Sasa maana yake wajumbe wakija wote pale bodaboda wote si ndio wanapata elimu ile tuliyopata? Wakipata pale sasa ndio gari imewakia hapa na tunaenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo elimu itapatikana tarehe 27, ndio maana tunawahamasisha watu waje tarehe 27. Lakini tarehe 27 tutakuwa na mfumo wetu data. Bodaboda tunawaingiza kwenye mfumo data. Maana yake tukutambue kituo chako unachopaki, kata yako unayopaki, viongozi wako wa kituo, namba yako ya wanachama inakuja. Ule mfumo tunampata online. Maana yake hata ukifungua kwenye simu yako, ukafungua ule mfumo pale, ukaandika pikipiki MC hiyo hiyo inakuletea taarifa zake. Na sasa tunaenda tutawapa mareflector, lakini tutaenda kuzindua mfumo ambao tutakuwa kila mwanachama atavaa uniform maalum. Kwa hiyo ukimuona pembeni huko, hata wewe mwandishi wa habari, kwamba huyu mwanachama amevaa jacket lina namba 812, anapaki kituo cha stendi kata ya kati. Ukichukua tu ile namba yake, imeisha hiyo. Hata kama amekugonga, umemgonga, umefanya nini, umemkuta ameanguka, ametekwa, amefanya nini, ukishika tu namba yake ile ya jacket au namba ya pikipiki, tunakupeleka mpaka. Juzi kuna mwanachama aligongwa akafariki.
Kule Morombo saa 8 usiku nikapata taarifa kwenye grupu, nikamuingiza anapaki Jogoo House na alifariki. Kwa hiyo sisi asubuhi tuliamka tukaenda nyumbani kwake kwamba mtu wenu amefariki, tukamkuta mke wake. Kwa hiyo sisi ndio msaada wa kwanza wa ndugu zake kwenda hospitalini.
Yes, tumalizie hili katibu. Mmejidhatiti vipi sasa kuhakikisha kwamba kila mwanachama anapata kweli fursa zake na sio hela zinakwenda huku zinatapanywa zinafanyaje baadaye wanabaki wakilalamika?
Kutengeneza mfumo sasa hivi una watu 7,000, karibia 7,000. Maana yake tunatengeneza bodaboda awe anapata message kama Voda wanavyopata message kuwakumbusha watu lipa, songesha, lipa, mambo mengine. Kwa hiyo tumeandaa huo mfumo, bodaboda wote wahakikishe wanapata message kwa fursa yoyote itakayojitokeza. Mfano, kukitokea fursa labda tutawahamasisha bodaboda wajiunge kwenye vikundi wakapate 10% za vijana. Ikija labda hapo ushirika tutaendelea kuwatumia wajiunge na ushirika. Ikija tumeingia taasisi yoyote, labda tunataka kuchukua kuwa maagent wa kuuza pikipiki. Tunaenda kuingia uwakala na pikipiki za Mo Boxer, tunaingia pikipiki za labda Toyo, tunaingia labda na Sinyorai. Sasa tukishaingia tunakuwa na duka la pikipiki. Kazi yetu sasa, kwa sababu tuna namba zao na vituo vyao pale, tunawatumia message kuwapa elimu, kila mtu apate kinachokifanya. Kwa hiyo haya tunayoyafanya leo, tumeongea hapa, wanaweza wasipate wote kwa ajili ya taarifa za habari, wengine wanaona smartphone, wengine wanaangalia TV, lakini tunataka kwenye simu yake apate message kwamba viongozi wa bodaboda wilaya na mkoa tuna fursa hii na hii na hii. Alafu sasa ukishamtumia atakuja ofisini, tutakuwa tunamuelewesha hivi na hivi. Mwisho tutakuwa na bodaboda wote tunaotembea njia moja kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Arusha, kuleta maendeleo ya sisi wenyewe na ulinzi na usalama wa jiji la Arusha. Hatutakuwa na tatumzuka, hatutakuwa na mambo mengine yote. Tutatengeneza tasnia ambayo kama Rwanda bodaboda si wanakaa kwenye mataa brother, hujaona mataa yanaruhusu yanaenda, na sisi tutakaa kwenye mataa tukahakikisha bana MC hiyo hiyo ameruka kwenye mataa, tutamtumia message, brother umeruka kwenye mataa ni kosa. Zile elimu tukizitoa watajua kwamba ala, hawa watu wamejipanga kiasi gani. Yaani wataona kama uchawi vile, kumbe ni mambo tumeanza kidogo kidogo, lakini hili hatuwezi kulifanikisha bila kushirikiana na serikali yetu.
Wewe ni katibu wa mkoa, kwa nini ni wilaya na sio mkoa?
Mimi ni katibu wa mkoa na jambo linafanyika wilaya ya Arusha, linazinduliwa hapa. Baada ya kufanyika hapa, ushirika ni wa mkoa, tutaenda Karatu, tutaenda Longido, tutaenda Ngorongoro kufikisha taarifa hizi.
Sema kwamba mimi naitwa Daudi Selemani, napaki maeneo ya Zebra Group karibu na Kilimanjaro basi. Mimi ni mwendesha bodaboda. Fursa ya kesho tunaisubiri kwa hamu. Kwanza ni ndoto kwetu kwa bodaboda. Si tulikuwa tutegemei kabisa kama tunaweza tukakaribishwa kwenye ukumbi ule mkubwa, ukumbi ambao ni marais wanafikia pale. Juzi kulikuwa tuna marais 8 walikuwa pale, na si leo bodaboda tumealikwa pale. Kwanza tunashukuru sana, tunatambua tumekubali kwamba serikali imetutambua sisi waendesha bodaboda kama na sisi na tuna mchango kwenye hii nchi.
Bila shaka una uelewa wote na fursa ambazo zinaenda kutolewa.
Fursa sina uelewa sana, isipokuwa ukikutana viongozi unaweza ukajieleza wewe. Kiongozi akikupa chance ya kuongea chochote, unaona, na wewe unaweza ukafanyaje, ukaongea kitu ambacho huwa kinakuumiza kwenye bodaboda na ambao unatamani upate.
Yes, tumezungumza na katibu hapa, ametueleza kuhusiana na mambo ya mikopo na nini. Ikitokea hivyo mkapata mkopo, itawasaidiaje na mtanufaikaje kiuchumi?
Kwanza itatusaidia sana. Kumbuka bodaboda wengi sasa hivi tunachukua pikipiki labda za mkataba na nini au za hesabu, lakini ikitokea kesho mheshimiwa akatuelewa, tukipata kwa mfano labda mkopo, unaweza kutubusi sana. Kwa mfano kama bodaboda wengi ni watu wakuja, tunatafuta maisha, unaweza kununua kiwanja, ukasomesha hata watoto wako pia.
Hivi kama bodaboda, nataka unitajie challenge mbili ambazo ni kubwa ambazo zinawakumba nyie sana.
Challenge ya kwanza, bodaboda kuna namna fulani tunadharauliwa. Kwa mfano, unaweza ukawa unaendesha bodaboda huko barabarani, unataka uko kwenye junction, unaona? Unaomba kuingia barabarani, sawa? Mtu wa gari hawezi kuelewa. Hasa saa zingine sisi tuna force kuingia barabarani. Ukiingia unatukanwa, unaonekana bodaboda wote vichaa, lakini sisi sio vichaa. Tunafanya hivi kwa kulazimisha kuingia barabarani kwa sababu wenye magari niseme hawatujali, hawatudhamini kama si naye ni watu kama wao. Cha pili, bodaboda challenge ni kwamba watu wengine wanaingilia yale makundi ya wizi, yanaingia mfumo wa bodaboda, lakini sio bodaboda. Utakuta mtu yuko anasema anaendesha bodaboda lakini ni mwizi, tatumzuka, wanaitwa tatumzuka. Sasa wakiwa wanafanya hivyo wanatusababisha na sisi wengine tuonekane kama sisi ni wawizi, waizi. Lakini kiukweli bodaboda ni tunasema usafiri salama ambao Sisi ni watu wenye familia na ambao tunajua tunaendesha maisha yetu vipi.
Sasa wito wako kama bodaboda kwa viongozi wako, kipi ambacho kifanyike sasa kupunguza hii haya, hususan hili la bodaboda wengine kuonekana wanafanya uhalifu kwa mwamvuli wa bodaboda?
Kwanza nawashukuru viongozi wangu wa bodaboda wa sasa hivi. Wametengeneza system fulani ya kutengeneza kwamba kila mwanachama anaposajiliwa kwenye kijiwe anakuja na passport yake, anakuja na barua ya mwenyekiti. Unaona eh? Anatambulika kwamba anatoka kituo fulani, anatoka sehemu fulani. Akishasajiliwa huwa tuna masharti, wanapewa masharti kwamba haitakiwi wizi, haitakiwi matusi, haitakiwi pombe kwenye kijiwe, sio? Kwa hiyo hiyo nawashukuru, na sasa hivi viongozi waendelee hilo hilo kwamba mtu yoyote hata kama ikitokea labda wa kijiwe fulani, labda wa Mianzini, anakuja kupaki stendi kubwa, takuwa atambulike kwamba wewe umetoka Mianzini umekuja kupaki hapa. Kwa sababu inatokea labda saa zingine mtu anatoka labda anatoka Mianzini anakuja kupaki pale Golden Rose, si ndio? Anambeba abiria, anaenda huko anakoenda, anapewa 10,000. Nauli ni 2,000. Anamwambia ngoja nichukue chenchi, anakimbia na hiyo hela ya abiria. Abiria akirudi analalamika, anasema nilipakiwa abiria kwenye hichi kijiwe. Sawa. Kwa sasa tunafanya kudhibiti wale, mtu yoyote akija tunawaita mvamizi, anapigwa cheni kwa sababu sio kijiwe kile pale. Kijiwe na washukuru kwa viongozi wa bodaboda kwa sababu wametengeneza mfumo mzuri wa kutambuana kwamba wewe unapaki huku na mimi napaki huku, kwa hiyo tusiingiliane.
Shukrani.
Asante sana.